Vita DRC, hali bado ni mbaya na inazidi kuwa mbaya. Wakati waasi wa M23 wakiwa wametangaza rasmi kusitisha mapigano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, muda huu tunapata kufahamu na tunakufahamisha kuhusiana na tahadhari aliyowahi kuitoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu mgogoro wa mashariki ya DRC. Fahamu tahadhari aliyowahi kuitoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu mgogoro wa mashariki ya DRC. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda sasa wanaudhibiti na kuendesha mji wa Goma ambao ndio mkubwa na muhimu zaidi katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mji wa Goma ndio makao makuu ya kiutawala wa jimbo la Kivu Kaskazini, na baada ya Kinshasa na Lubumbashi, Goma ni mji wa tatu kwa ukubwa nchini DRC. Pia ni kitovu cha biashara kubwa ya madini ikiwa ni pamoja na dhahabu, coltan, bati na biashara za madini mengine kutoka migodi tajiri huko Masisi, Walikale na kwingineko katika mkoa huo. Ni makao ya mashirika mengi ya kimataifa ya misaada na ni kituo cha jeshi la Umoja wa Mataifa, jeshi kubwa zaidi la Umoja wa Mataifa la kulinda amani, yaani MONUSCO, pamoja na vikosi vya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yaani SADC, kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi vipo katika mji huo. Hivyo kuanguka kwa Goma ni dhahiri kuwa ni pigo kubwa kwa serikali ya Kinshasa pamoja na washirika wake, lakini pia hatua muhimu ya kusukuma ajenda ya kundi la M23 pamoja na washirika wake katika mgogoro wao na serikali ya nchi hiyo. Swali muhimu zaidi ni kuwa wakati vita ikiendelea, japo M23 wametangaza kusitisha mapigano, wakati wakiwa njiani kujaribu kuuteka mji mwingine muhimu wa Bukavu uliopo katika jimbo la Kivu Kusini, je, M23 kuiteka Goma pamoja na miji na vijiji vingine katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini kunaweza kuleta suluhu ya vita? Je, kutekwa kwa mji wa Goma mara hii kutaleta mabadiliko yoyote? Kujibu swali hili ni muhimu kuangalia kiini cha mzozo wenyewe, kwani hii ni mara ya pili kwa M23 kuuteka mji wa Goma. Mnamo mwezi wa Novemba mwaka 2012, M23 iliuteka mji huu kwa siku 10 baada ya majeshi ya DRC kuutoroka, lakini baadaye waliondoshwa na kikosi maalum cha kulinda amani cha kikanda kilichokuwa chini ya mwamvuli wa MONUSCO ambacho kilijumuisha wanajeshi wa Tanzania, Afrika Kusini na Malawi. Hali inavyoonesha ni kuwa mwaka huu tofauti na ilivyokuwa mwaka wa 2012, M23 hawana mpango wa kuishikilia Goma kwa muda mfupi kwa kuwa tayari wamesogeza mstari wa mbele wa mapambano kuelekea Bukavu. Japo katika tangazo lao la kusitisha mapigano la Jumatatu usiku walitangaza kuwa hawana nia ya kuuteka mji wa Bukavu. Lakini katika tangazo hilo hilo wamelaani kile walichodai ni jeshi la Kongo kutuma ndege za kivita kuua watu katika maeneo ambayo yamekombolewa. Kwa mujibu wa M23, ndege hizo zinatokea katika kiwanja cha ndege cha Kavumu ambacho kipo karibu na Bukavu. M23 pia wameendelea kusisitiza pia kuwa SADC inapaswa kuondoa vikosi vyake kutoka Afrika Kusini, Tanzania na Malawi, wakisema misheni yao DRC haina uhalali tena. SADC pamoja na jumuiya nyingine za kikanda na kimataifa zikiwemo jumuiya za Afrika Mashariki yani EAC, nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani yani G7 na UN wamelaani vita vinavyoendelea na kutaka mapigano yasitishwe. Wote wanalaani waasi kuteka maeneo ya nchi yaliyo chini ya serikali halali ya DRC. Rwanda imekuwa ikisisitiza kuwa kinachoendelea DRC ni tatizo la ndani la Rwanda imekuwa ikisisitiza kuwa kinachoendelea DRC ni tatizo la ndani ya DRC na linatakiwa lisuluhishwe na serikali ya nchi hiyo ambayo wanadai imeshindwa kufanya hivyo na kuwalazimu M23 kudai haki zao kwa mtutu wa bunduki. Jumuiya ya kimataifa pia ilipinga vikali mwaka 2012 M23 kuteka maeneo ya nchi hiyo ikiwemo Goma na hatua kadhaa kuchukuliwa ikiwemo kushambuliwa kwa M23 japo suluhisho la kisiasa halikupatikana. Swali gumu katika mgogoro unaoendelea sasa ni je, suluhu ya kudumu ya kisiasa itapatikana? M23 inasema kuwa inapigania maslahi ya Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda, wakisema kuwa wanaonyanyaswa na hata kuuliwa na serikali ya Kinshasa. Waasi wa M23 pia wanailaumu serikali ya DRC pia kuyaunga mkono makundi ya waasi yanayoendesha harakati zao nchini Kongo, wakiwemo wapiganaji wa jamii ya Kihutu kutoka Rwanda waliotorokea DRC mwaka 1994 baada ya mauaji ya kimbari kuwaangamiza ili kuwalazimisha kurudi Rwanda, shutuma ambazo serikali ya DRC inazikanusha. Madai hayo mawili pia yanaungwa mkono na Rwanda na ndio chimbuko la nchi hiyo kuhusishwa na kulaumiwa kwa kuwaunga mkono na kuwafadhili waasi wa M23 na harakati zao nchini DRC. Rwanda inailaumu DRC kuwakumbatia na hata kuwaingiza katika jeshi lake la wanamgambo wa Kihutu chini ya kikundi cha FDLR, hali inayohatarisha usalama wake. DRC inakanusha shutuma hizo. Uhusiano wa karibu wa Rwanda na M23 unathibitika pia kwa ukaribu wa baadhi ya wakuu Uhusiano wa karibu wa Rwanda na M23 unathibitika pia kwa ukaribu wa baadhi ya wakuu kundi hilo na utawala wa Kigali. Kamanda mkuu wa kijeshi wa M23 Sultani Makenga alipigana chini ya Paul Kagame, wakati huo akiongoza waasi kutoa madaraka Kigali dhidi ya iliyokuwa serikali ya Rwanda na kukomesha mauaji ya kimbari mwaka 1994. Na baada ya hapo Makenga pamoja na Banyamulenge wengine waliomuunga mkono Kagame walijiunga na makundi mengine ya wanamgambo na kushirikiana na jeshi la Rwanda kumpindua Mobutu Sese Seko na hatimaye kumuwezesha Laurent Desire Kabila kuingia madarakani. Suala la ubaguzi dhidi ya Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda, yaani Wanyamulenge, lipo tangu enzi. Suala la ubaguzi dhidi ya Wakongomani wanaozungumza Kinyarwanda, yaani Wanyamulenge, lipo tangu enzi ya utawala wa Mobutu Sese Seko, DRC ikiitwa Zaire. Wanyamulenge wanaozungumza Kinyarwanda wanaopatikana zaidi katika maeneo ya Kivu wamekuwa wakisema wamenyanyaswa tangu miaka ya 1960 na wamekuwa wakiambiwa warudi nyumbani kwao Rwanda. Aliyekuwa Rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyelaumu serikali ya Zaire, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa kwa kusababisha mzozo wa kikabila. Wanyamulenge walijipata upande wa Kongo wakati wakoloni walipokata mipaka mipya ya mataifa ya Afrika katika miaka 1900. Baadhi ya wenyeji wa ufalme wa zamani wa Rwanda kutoka kabila la Abanyamulenge ndio wanaounda kundi la M23. Akielezea chanzo cha tatizo la Wanyamulenge katika mkutano ulioandaliwa New York na taasisi ya amani International Peace Academy mwaka 1996, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliilaumu serikali ya Zaire kwa kusababisha mzozo wa kikabila kwa kushindwa kusitisha unyanyasaji. Wanyamulenge sio wahamiaji waliokuja Zaire, yaani Wanyamulenge sio wahamiaji waliokuja Kongo. Ufalme wa Rwanda uligawanywa kati ya Ubelgiji na Ujerumani, na Ubelgiji ulichukua theluthi mbili ya ufalme wa Rwanda. Tunaposema heshimu mpaka uliowekwa na Ujerumani na Ubelgiji, pia tunapaswa kuwaheshimu watu uliowapokea chini ya Tunaposema heshimu mpaka uliowekwa na Ujerumani na Ubelgiji, pia tunapaswa kuwaheshimu watu uliowapokea chini ya mgawanyo, alisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kuongeza kuwa huwezi kugeuka na kusema si raia wa nchi hii. Je, utawarejesha peke yao au utawarudisha na kipande chao cha ardhi? Huwezi kusema nenda nyumbani. Nyumbani wapi? Katika kujenga hoja yake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa mfano wa kabila la Wamasai wa Tanzania na Wamasai wa Kenya na kusema hawawezi kuambiwa warudi Kenya ama Tanzania kwa kuwa nchi yao ya asili iligawanywa katika makoloni mawili ya Waingereza na Wajerumani, na baada ya uhuru wamejikuta wapo katika nchi mbili tofauti. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hiki ndicho ambacho tumekuwa nacho katika meza yetu ya habari muda huu, nasi tunakusogezea uweze kupata kufahamu tahadhari aliyowahi kuitoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusu mgogoro wa mashariki ya DRC kama ambavyo umepata kusikia. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.